Wa ala alihi wa sahbihi wa ala ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaanza leo darasa kitabu yetu Bulughul Maram. Bulughul Maram Kiarabu maana yake bulugh, kufika. Ibda, naam.
قال المؤلف رحمه الله: كتاب الطهارة.
Sheikh ameanza kitabu Tahara.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يغتسل أحدكم في الماء الدائم وهو جنب. أخرجه مسلم. وللبخاري: لا يبولن أحدكم في الماء الدائم الذي لا يجري ثم يغتسل فيه. ولمسلم منه ولأبي داود: ولا يغتسل فيه من الجنابة.
Naam, hii imekuja riwayat zaidi ya moja. Abu Huraira anasema radhiallahu anhu. Abu Huraira, nimesahau kusema hadithi ya mwanzo kabisa, jina lake sahihi ni Abdurrahman ibn Sakhr, lakini Al-Hafidh Ibn Hajar anasema ulama wamekhtalafiana jina lake jina gani, zaidi ya kauli 6 au 7 au mpaka 9, lakini mashhur inaitwa Abdurrahman ibn Sakhr Dawsi al-Yamani rahmatullahi radhiyallahu anhu. Abu Huraira baba ya paka ndogo. Huraira ni hirra saghira, ilikuwa anapenda paka, Mtume kampa jina hii. Mtume Muhammad anasema la yaghtasilu ahadukum fil ma'i daim, Mtume amekataza Muislamu asiogelee maji ambayo haitembei. Maji haitembei nini? Mto anatembea, lakini maji imekaa. Mtume amekataza sallallahu alaihi wasallam mtu asioge maji hii tena, wa huwa junub, wakati yeye anaoga tena janaba. Na Bukhari amezidisha asikojoa mmoja wenu moja kwa moja maji ambaye haitembei, kisha atakuja utakuoga katika maji hii. Na Muslim amezidisha yaktasil minhu, na Abu Daud akazidisha anaoga kwa janaba, asioge katika maji hii ambayo katika yeye ana janaba. Mimi hadithi inasema wewe una janaba usije kuoga maji, na maji ambayo nakusudia maji yuko wazi, ambayo maji ya watu wanaishi pori kule, wana kawaida hii kuogelea hapa watu kijiji, sawa. Maji ya mvua amekaa sehemu, wewe umekuja unaoga janaba hapa, au wengine anakuja kwa kojoa hapa, tena anakuja baadaye kuoga maji hii. Mtume amekataza sasa. Kwa nini? Kukataza kwake hii sio kwa ajili ya hii ni najis, ni maji mengi, sio hivi? Maji yanaonekana maji mengi, na sharti yetu sisi tumesema nini? Hajabadilika najasa hii, hawezi kubadilisha rangi yake na ladha yake na harufu yake, sio hivi? Lakini Mtume amekataza kwa ajili mambo ya afya, mkojo na bakteria. Alafu wanakuja watu wengine, watu wa kijiji wanakuja kuchota maji. Watu wa kijiji wanayo bomba? Hawana Dawasko. Wanakuja hapa hapa wanapika kwa maji, wanakunywa hii maji. Alafu wanakuja haiwanat, mbuzi, nani, ngamia, ng'ombe, wanakuja kunywa maji hii. Haina bakteria, maana maji haitembei. Kama inatembea sio shida, kitu inaondoka, lakini itakuwa iko hapa hapa tu. Mtume amekataza sio kwa ajili ya najasa, lakini kwa ajili ya afya. Hapa nakumbuka Sheikh Sudi wakati anataja aqwal ulama dhahiria hapa, wanasema Mtume asema la yabulanna ahadukum, asikojoe mmoja wenu, manake mubashara. Lakini mtu amekojoa katika chupa hii alafu amemwaga, asema haona haramu. Mwambie hapana, uharamu inakuja kwa ajili hii asifike najis, asifike kule, sawa kafika kwa direct au kwa njia ya njia nyingine, ni haramu haramu tu. Naam, naam,
وعن رجل صحب النبي صلى الله عليه وسلم قال صاحب النبي صلى الله عليه وسلم قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن تغتسل المرأة بفضل الرجل أو الرجل بفضل المرأة وليغترفا جميعا.
nani Sahiba an-nabiyya. Naam.
أخرجه أبو داود والنسائي وإسناده صحيح.
Naam. Hadithi hii amesema rajul sahiba nabii sallallahu alayhi wasallam, kabokea mtu ambaye alikuwa na anafuatana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mara nyingine rawi alhadith sio muhimu ujue, madamu ni sahabi tayari. Faqala naha Rasul sallam an taghtasila almar'atu bifadli ar-rajul warrajulu bifadli almar'a. Mtume amekataza sallallahu alayhi wasallam mwanamke asioge maji amebakisha mume wake, na mume asioge maji ambayo amebakisha mke wake. Lakini wote wawili kila mmoja achote zamu yake au muda yake. Na hii hadithi inakusudia wewe na mke wako. Nitakuja hadithi nyingine hapa, Mtume sallallahu alayhi wasallam na wake zake ilikuwa Aisha wanaoga pamoja. Islam sawa sio sawa? Haina shida. Lakini kwa hadithi inasema Mtume eti kasema usiangalieni sehemu ya siri kina mama, usiangalie hii itakuletea kipofu. Hii sio hadithi sahihi. Ipo hadithi sio sahihi. Sawa zee, hii hadithi sio sahihi, ipo lakini sio sahihi. Mtume hajasema hivi sallallahu alaihi wasallam. Anasema lakini wote pamoja waoge pamoja, waliyaghtarifa jami'an, kila mmoja achote mara moja, huyu achote mara moja, kila mmoja achote yake aoge. طب ni hadithi sahihi. Naam. Naam. Maana hadithi ina connection nyingine nataka ni tafsiri sawa. Naam.
عن ابن عباس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يغتسل بفضل ميمونة. أخرجه مسلم. ولأصحاب السنن: اغتسل بعض أزواج النبي صلى الله عليه وسلم في جفنة، فجاء ليغتسل منها فقالت: إني كنت جنبا، فقال: إن الماء لا يجنب. وصححه الترمذي وابن خزيمة.
Naam. Mkuja hadithi nyingine Maimuna, Mtume sallam kaoga katika maji amebakisha Maimuna. Hapa usema ni maji amebakisha ambayo yeye alikuwa anaoga janaba, sio maji kawaida. Sharti lazima wewe ulikuwa unaoga janaba. Si Maimuna radhiallahu anha, mke wa Mtume, kaoga janaba radhiallahu anha, amebakisha maji na Mtume kaenda, ile maji imebaki, amebakisha mke wake ambaye kaoga janaba, Mtume kaenda yeye katumia ile maji sallallahu alaihi wasallam. Sasa kama hadithi ile ya pili na inagongana na taarud. Na ashabu sunan wametoa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameoga na mmoja katika wake zake Bani Aisha radhiallahu anha fi jafna. Jafna ni kama qas'a, kama yani kama hindoo kubwa, yani kitu ambayo inaweka maji kubwa, beseni, sufuria, chochote. Fajaa liyaghtasila minha, amekuja kutaka kuoga. Faqalat inni kuntu junuban, asa mimi nilikuwa na janaba. Kaambia innal maa la yajrib, kama ilikuwa janaba, maji ni janaba inahusiana na janaba ni wewe, maji habati janaba. Sasa tufanyeje hivi? Tunasema hadithi ya kwanza, mtu amekataza mtu asioge katika maji amebakisha mke wake, ambaye wakati mke wake alikuwa ni anajanaoga janaba, ile kuwa zamani, thumma imefutwa hiyo. Inafanana hadithi vile vile, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Hafsa, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema yeyote atakufunga siku ile na alfajri ishaadhiniwa, fajri ya sala, alafu yeye hajaoga janaba, hana somo. Lakini Aisha anasema radhiallahu anha, Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa inamkuta alfajiri ana janaba, anaoga na nenda msikiti kusali alfajiri na afunga, ile imefutwa. Tuko sawa? Idhan hii hukumu imefutwa, haina shida. Naam.
وعن أبي هريرة رضي الله
Kabla sijaongea mada nyingine, una swali hapa? Naam.
Kwa hiyo hii hadithi ya mwanzo mansukh, hii hadithi ambayo
Naam. Naam. Naam.
sawa sawa.
Iko hadithi nyingine Mtume Muhammad sallam, sijui utakuja hapa katika hizi, lakini kamwona Abu Huraira radhiallahu anhu. Mtume kamwona Abu Huraira katika sokoni kule Madina. Mtume kamwona Abu Huraira kwa mbali. Kaida nini? Abu Huraira atakuja kumsalimia nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ghafla Abu Huraira kapotea. Baadaye Mtume kamwona Abu Huraira, mimi nimekuona kwa mbali, kawaida utakuja kwangu kusalimia mimi. Mtume asema kweli, sio kawaida yangu nimekuona wewe alafu nikimbie au nipotea, lazima nije kwako, lakini ilikuwa mimi na janaba bado sijaoga janaba, na nimeona haipendezi mimi nikutana wewe mtume wa Allah, Allah amekupa utukufu, nikusalimia wakati mimi bado na janaba. Hadith Bukhari na Muslim. Mtume kashangaa akasema, subhanallah, innal mu'mina la yanjus, hakika muislamu hawezi kupata najasa. Unakusudia itikadi yake hawezi kupata najasa, lakini tutapata najasa tutahirika sisi, tutaingia choo tupata tahara. Maana Mungu anasema innamal mushrikuna najas, hakika watu mushrikina ni najas. Anasema bil kasra najis, najas, maana yake itikadi yao ni nini? Najis. Imani yao ni hana imani sahihi, najis. Sio maana yake najis hivi. Umeelewa vizuri? Sasa iko hadithi nyingine nakwambia yeyote ambaye hajaoga janaba kama ametembea hatua 40 sio utapata laana fulani. Hii sio sahihi hadithi. Mbona Abu Hurairah alikuwa na janaba yuko sokoni, lakini sio maana yake hivi wewe kana janaba muda mrefu sana, sio nzuri. Sio janaba bora uoge. Hata Umar al-Khattab radhiallahu anhu imethibiti katika hadithi anasema kama Mtume anasema kama mmoja wenu amekutana na mke wake tena ndoa nataka kuoga, naona asikia wavivu, naoga alfajiri. Tumesema sawa, anaweza kulala yeye hajaoga janaba, lakini achukue wudhu. Wudhu inakupunguza kidogo, lakini sio maana yake umeamka baadaye wewe unasali, lazima uoge, lazima uchukue wudhu nyingine. Sawa eh? Naam.